Yale ambayo tunayo katika siku hii ya leo kwenye Sports Gear, Taifa Stars imeanza kwa kulazimisha sare ya bila kufungana dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mechi ambayo kila mmoja alikuwa na matumaini yake na kile ambacho kilikuwa kikichagizwa na wasemaji wa timu zetu kubwa za hapa nyumbani tatu, wakiahidi nao kila timu kununua goli moja kwa shilingi milioni 5, lakini Taifa Stars imeshindwa kutamba walau kwa kupata hata goli moja na kuanza vizuri, na hivyo ndivyo ambavyo imetokea. Bwana Juma pamoja na Sistinho,
Naam.
Yep.
Stars wanaanza kwa sare na mechi inayofuata ni dhidi ya Guinea ambayo itachezwa katika uwanja ambao Guinea sio uwanja wake wa nyumbani, wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani, akita kwa Ivory Coast.
Ni miscalculation. Unajua kwenye hatua kama hizi mechi za kuwania kufuzu, ukipoteza ile home advantage ukampa faida mpinzani wako kupata alama mbili kwako ni ngumu sana.
Yes. Yes. Ndio.
Na ukiangalia hata kwenye michuano ya kuwania kufuzu AFCON iliyopita tulianza hivi hivi kwa kusuasua nyumbani, lakini alama nyingi zaidi za kufuzu tulikusanyia ugenini.
Yeah.
Yes, tunaweza tukajipa matumaini kwamba hata msimu jana au msimu uliopita wa AFCON tulikusanya alama nyingi ugenini, lakini sio kitu cha kujipa hope.
Yeah. Ndio.
Jana tulicalculate vibaya mahesabu yetu, kuanza ugenini na alama moja sio kitu, nyumbani na alama moja sio kitu kizuri. Kwa hiyo naamini ni mechi ya jana iwe kama trigger sasa. Tumepata matokeo mabaya nyumbani, tuna hizo mechi zilizobaki zingine, kwa sababu sasa hivi tuna mechi mbili ugenini, mbili nyumbani na tatu ugenini, si ndivyo? Hizo alama tulizozidondosha jana nyumbani tunazifidia vipi? Lakini kuna zile alama ambazo pia tunatakiwa tukazipate ugenini, tunazipata vipi? Kwa hiyo naamini matokeo mabaya ya jana ni kama sehemu ya wake up call, ni kama sehemu ya kutuamsha kwa ajili ya nyakati zijazo. Watakaa chini, kila mtu kwa upande wake atakaa chini. Naamini lile kosa alipo kwa wachezaji pamoja na technical bench tu.
Yeah.
Ni kosa ambalo lipo au ni miscalculation ambayo ipo kwa Watanzania wote. Nikimaanisha Watanzania wote namaanisha kwamba kuna baadhi ya mechi Tanzania huwa hatushindi kwa mbinu na ufundi. Kuna baadhi ya mechi huwa tunashinda kwa kutumia hamasa. Nikisema hamasa namaanisha nini? Ukikumbuka mechi ya Tanzania na Uganda kuwania kufuzu AFCON 2019, ule pale kwa Mkapa palikuwa full house, si ndivyo? Sasa jana mashabiki walikuwa hawafiki hata robo ya uwanja. Kwa hiyo ile tayari tu ni wale wachezaji wanapocheza pale ndani ya pitch wanaona mbona kama hatuna deni. Yaani hakuna kitu kinachowadai, hakuna crowd inawadai pale kwa Mkapa. Kwa hiyo ile pia ni wake up call. Mashabiki wa Tanzania wanatakiwa waupende mpira, wasipende zile timu zao mbili. Lakini wake up call kwingine ni kwa nani? Kwa bench la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe. Kupigania ile badge ya timu ya taifa sio kitu tu cha kama club. Badge ya timu ya taifa ni wewe ni mwakilishi wa nchi. Yaani unatakiwa uzalendo unauweka mbele. Ukiangalia namna wachezaji wetu jana walivyokuwa wanacheza, ni kama hawapiganii lile jasho kama inavyotakika. Nikimaanisha kwamba hakuna mtu aliyekuwa anatoa at least 8.5 ya 10 kwenye rating. Mfano nikisema 8.5 ya 10 na maana yani hakuna mtu aliyekuwa anatoa asilimia 85 ya uwezo wake. Yaani jitihada plus uwezo wa kiufundi, kutii zile mbinu za walimu. Nafikiri hicho ni kitu ambacho tulikimiss. Uzalendo. Yaani kutoa hata asilimia 85 ya uzalendo ilikuwa ni kitu nadra sana. At least mchezaji ambaye niliona kidogo alikuja kipindi cha pili akatoa hata at least 8 ya 10 ni wale wawili, Pascal Msindo pamoja na Mudathir Yahya. Lakini walioanza kipindi cha kwanza na hata wengine walioingia kipindi cha pili, sidhani kama walitoa hata lita 2 ya jasho lao kwenye ile jezi. Kwa hiyo yes, kwa hiyo naamini kuna vitu vinapaswa kutuamsha ikiwa ni pamoja na jana.
Eh?
Na ukiangalia nature ya group, kama jana mpinzani ambaye sisi tulikuwa tunamwona weak kwenye group tumeanza naye vile alama 6.
Yeah. Tulikuwa tunapigia mahesabu ya alama 6.
Je, wengine itakuwaje? Kumbuka wale Ethiopia wako nafasi ya 145 kwenye FIFA rankings.
Ndio.
Ukiangalia mechi zao 5 zilizopita hawajawahi kushinda mara mbili. Wao wameshinda mara moja tu, zingine zote ni matokeo mabaya. Sisi tulikuwa tuna performance nzuri kwa kushinda mechi 3 kati ya 5 zilizopita. Alafu pia kwenye FIFA ranking tumewazidi, ambao ni sehemu ya kutafsiri daraja lako na la Ethiopia. Sasa hao wengine Guinea wapo nafasi ya 76 nadhani kwenye FIFA rankings. Kongo wapo nafasi ya 63. Hao wote wako top 100. Je, tutaweza? Kwa hiyo ni sehemu ya mechi ya jana, matokeo mabaya ya jana kuangusha alama 2 nyumbani, iwe sehemu ya kutuamsha kwa ajili ya nyakati zijazo.
Juma, Stars inaongozwa na wazawa kwa sasa imeshindwa kutamba nyumbani.
Naam.
Kwa sasa ni kama vile watu wanasubiri kuona mechi inayofuata, na bahati mbaya ni miongoni mwa mechi ngumu tunakwenda kuicheza. Huenda hii tungeanza vizuri, ingeamsha morali kwa wachezaji kuelekea mechi inayofuata dhidi ya Guinea.
Hemed Morocco pamoja na wale ambao yupo nao kwenye benchi la ufundi pamoja na Juma Mgunda, alimuona pia jana Mwalimu Julio kwenye benchi pale. Tutegemee makubwa kuelekea mechi inayofuata, maana bado tuna michezo mitano.
Binafsi kwenye maoni yangu na amini Hemedi Morocco bado hatoshi kwa namna moja ama nyingine, mbinu, lakini pia na aina ya kikosi ambacho tuko nacho. Bado tuna wachezaji wengi ambao naamini wangeweza kuwa bora na wangetusaidia zaidi kwenye upande wa hizi mechi mbili. Kwa mfano ukiangalia tuna baadhi ya wachezaji ambao waliperform ukiangalia msimu uliopita na hata kwenye AFCON tuliwaita, walikuja walifanya pia performance bora, si ndio? Mechi ya mwisho tulimuita Kevin John, nadhani tulicheza ugenini, tulishinda ushindi wa magoli 3 na yeye alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao waliscore katika upande wa hiyo mechi. Lakini ukiangalia hakuwa ni sehemu ya kikosi, si ndio? Simon Msuva hakuwa sehemu ya kikosi, Mbwana Ali Samatta hakuwa sehemu ya kikosi. Tunasikia tu taarifa nyingi kwamba za Samatta kuweza
Staff.
ametaka kuweza kustaafu kwenye upande wa timu ya taifa, lakini bado haijawekwa wazi. Lakini inawezekana kuna siku nilizungumza ndani ya uongozi pia wa timu ya taifa, inawezekana kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa anafanyaje yanaendelea.
Tunaendelea.
Kwa mfano issue pia Baba Samatta kuibuka hadharani na kuweza kuzungumza hii kwamba kwa nini mtoto wake hajaweza kujumuishwa kwenye upande wa timu ya taifa, na alikuwa anazungumza anasema kwamba AFCON nyingi ambazo tumefanikiwa kuweza kufuzu, Samatta na Msuva walikuwa ni sehemu ya hicho kikosi, walikuwa ni sehemu ya mafanikio ya hiyo timu. Kwa hiyo ukiangalia tulikuwa tuna wachezaji wengi sana ambao hatujaweza kufanyaje kuweza kuwaita. Tumemuita Waziri Junior ambaye alikuwa na performance bora msimu uliopita.
Yeah.
Kwenye msimu huu bado hatujampata Waziri ambaye tuliyemshuhudia zaidi msimu uliopita. Kwa hiyo naamini hatukuangalia zaidi mahitaji, bali tuliangalia ni nani ambaye anaweza akaitwa kuhakikisha kwamba tunaenda kwenda kuongeza idadi kubwa ya wachezaji kwenye upande wa timu yetu ya taifa. Kwa mfano approaching ya game ya jana, kuanza na Clement Kibabage kwenye eneo la winga, kuna namna unaanza kujiuliza kama tunacheza
Na wote ambao walicheza ile nafasi jana, hata alipokuja kuingia Msindo, yeah, manake ni kwamba mwalimu aliamua kutumia zaidi mabeki kwenye ile eneo.
Pasco upo nyumbani
Yeah.
unajihami kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwa mfano mechi ya jana, sio tu kwa mimi binafsi, si ndio? Watu wengi tulikuwa tuna expect kwamba mwalimu ataenda kufunguka, si ndio?
Yeah.
Tutaenda kwenda kutengeneza idadi kubwa ya magoli, kwa sababu kwenye hizi hatua kuna namna inawezekana tukalingana kwa pointi, lakini magoli yakatufavor zaidi, si ndio?
Yes.
Kama hatuna pointi nyingi, hatuna magoli mengi, unatarajia kipi kuelekea kwenye upande wa hatua ambayo inayofuata? Kwa hiyo binafsi nadhani approaching game ya kwake ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini hata kwa baadhi ya wachezaji binafsi sitamani mpaka leo tuanze kuona kuna baadhi ya wachezaji bado wanaitumikia timu ya taifa, si ndio?
Kama nani?
Kwa mfano Himid Mao hakuwa na game nzuri sana kwenye upande wa mechi ya jana.
Yeah. Wa timu ya taifa jana.
Yes, baada ya kuingia Mudathir kuna namna ulianza kuiona pia kwenye eneo la kiungo. Kina Faisal wakaanza kuonekana na wenyewe wakifanyaje, wakicheza. Kwa hiyo kuna namna vitu vingi sana ambavyo kwa mechi ya jana vilikuwa vinaonyesha kwamba timu ilikuwa ngumu zaidi katika upande wa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa aina ya wachezaji ambao walikuwepo unaweza ukaelewa yes, na hatukuwa na performance bora kipindi cha kwanza hasa katika eneo la katikati. Novatus miongoni pia mwa wachezaji bora ambao jana walikuwa wanaonyesha kwamba ametoka nje amekuja kwa ajili ya kuja kuipambania timu ya taifa. Alikuwa anapambana sana kwenye eneo la katikati. Nadhani tu namna gani ya mpango wetu kuelekea katika eneo la ushambuliaji. Mashambulizi hayakuwa mengi sana kwenye upande wa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hatukuwa na target hata moja ukiangalia. Kitu ambacho siamini kama kilikuwa ni bora, na hakuna sababu ya mwalimu kuweza kudefense kwenye upande wa mechi ya kwanza dhidi ya Ethiopia ambao ukiangalia kwenye ranking tumewazidi mbali, na hata ukiangalia jana pia ni wao tu.
Ndio.
Kuna muda ukiangalia kuanzia dakika 30 mpaka 35 walikuwa wanacheza vizuri, wanacheza kitimu, wanaonana, wanatengeneza mipango. Nadhani tu ile pressure kwamba tuko ugenini ilikuwa inawafanya kuweza kushindwa kuweza kufanyaje, kuweza kutengeneza goli. Lakini ukiangalia kwenye dakika 90 binafsi naamini Ethiopia walikuwa ni bora zaidi kuliko Taifa Stars kwenye mechi ya jana.
Sisti, Juma ameongea kiufundi na ameongea pia kama wakala.
Yep.
Jua kuna muda anachanganya changanya mambo. Yani kuna wachezaji, yes, kuna wachezaji anaona hawana uhitaji kwa sasa kuitwa timu ya taifa.
Sifa ya mawakala kwenye vitu kama hivi ni kwamba, na kwa sababu yeye ni wakala, utakuta kuna mchezaji anataka ampenyeze.
Yeah, naamini. Kwa hiyo kuna muda namuelewa. Binafsi kwa wewe ambavyo unakitazama kikosi cha Stars ambacho kimeitwa na ndio kikosi kwa sasa hivi kinatarajia kuanza safari kuelekea Ivory Coast.